Yaani hapa bado nawaza, nafikiria sijui nimwambie nini mama jamani. Yaani nawaza nimpigie mama simu nimsalimie. Hapo hapo nawaza nisimpigie simu nisimsalimie. Hapo hapo nawaza sijui nifanyeje, sijui nitafute mganga mwingine nimrudishe Kimaro. Yaani sielewi hapa nilipo nimechanganyikiwa, hata sielewi nianzie wapi nimalizie wapi. Leo kazini nimeenda lakini kazi hazijapanda kabisa kichwani. Yaani nimevurugwa. Hapa nilipo narudi nyumbani tu nimechoka si kama mbwa. Yaani hata sielewi sijui nitafanya nini. Yaani mke wangu mwenyewe akinihoji kuhusu Kimaro nashindwa cha kumjibu. Yaani sielewi, yaani nimeshaharibu kila kitu. Ah, kweli utajiri wa kichawi ni tabu tupu. Yaani ndo stress sasa hivi ndo zinanipanda kuliko hapo kabla. Yaani stress ya kuchitiwa yani imekuwa kama ni kama karanga. Hii sasa imekuwa ni tembo. Yaani siwezi hata kuibeba kwa kweli. Kweli damu ni nzito kuliko maji jamani. Hicho kitenda mimi najutia, najutia, najutia jamani, najutia hata sielewi nitafanya nini. Ah, Yesu na Maria. Hivi kweli huko duniani ina maana hamna hata mmoja anayenipenda kweli? Ah, jamani. Hivi hamna hata mmoja anayenifikiria kweli kwamba anaweza hata akanirudisha duniani kweli?
God have mercy upon us.
Yaani jamani kweli kweli ndo ninaachwa huku. Sasa huku yani ni giza, haieleweki hata kwamba ni mchana inakuwaga saa ngapi. Yaani huku kweli kuzimu ni hatari. Kiambiwa kwamba umeenda mbali, ni kweli umeenda huku mbali. Mwalimu wa mathe kweli aliongea sitafika mbali, na kweli huku ni sijui ni wapi. Kwa kweli yani nimevurugwa hapa nilipo, hata sielewi ni nini kinachoendelea. Na maana mimi nilikuwa sipendwi huko duniani nini? Hata mamangu mzazi kweli hanikumbuki hata kunifikiria. Kwa kweli sijui yani jamani, na ni sijui uzembe gani nilifanya. Nilipofika tu Dar es Salaam, eti nikanogewa na mji, eti naanza kushangaa shangaa na kupenda mji. Badala ya kumkumbuka mamangu mzazi hata nimpigie simu nimjulie hali kwamba inakuwaje. Sasa kweli hata mamangu kweli atanikumbuka kweli na mimi? Jamani jamani, huko duniani si mnifikirie basi, hata mnitoe huku kwa mashetani. Aya, yani kwa kweli. Ah. Hivi huyu Masawe ana akili timamu kweli? Naona anajiongelesha ongelesha kwenye gari hapo eti anataka aende kwa mganga mwingine sijui akanijaribishe. He, akinijaribishe sasa ndiko nitakapompeleka, nitampeleka kwenye kisiwa ambacho atakaa peke yake bila kuwa na mtu yoyote. Yaani hanijui mimi, hanijui. He, yaani atakufa kimya kimya, yaani atakufa bila hata kujulikana na kufaje kufaje. Atakaa kwenye kisiwa peke yake, kisiwa ambacho hata kina karibu boti inapita, hata meli, hata nini, hataona hata ndege. Yaani tena sinchezee kabisa. Shenzi kabisa huyu mtoto. Yaani kwa kweli asijadili hilo jambo na akatafakari kabisa. Maana aliamua mwenyewe kuleta damu yake hapa na aliamua mwenyewe kutafuta utajiri wa kichawi. Haya mambo mengine ya kwake yanamuhusu yeye. Mamake mwenyewe ndiye anayefuata na hivi hajui, na nitamuita hivi karibuni aje aanze kushughulikia swala la mamake. Maana naona sasa anaanza kunipanda kichwani. Sasa subiri.
Haya mwanangu, nimeamua kuketi. Haya, nielezee vizuri, Kimaro yuko wapi? Maana hapa ndicho kilichonileta kutoka kijijini. Sina kingine kilichonileta hapa. Sijaja kusalimia, sijaja kwa amani wala sijaja kwa furaha hapa. Sawa? Kwanza huyo Masawe, simu zangu nimempigia karibia miss call sijui ngapi. Hapokei simu zangu, hapokei simu zangu. Na sielewi shida ni nini, kwa nini hapokei simu zangu. Hicho ndicho kinachonichanganya mimi akili yangu. Kwamba nini nilichomkosea mimi? Mimi ni mamake mzazi, kwa nini hapokei simu zangu? Eh? Na kwanza tangia ameondoka na mwanangu kutoka kijijini huko kumleta hapa mjini, sielewi kwa nini kwamba hajanitaarifu kwamba wamefika salama wala kujua hata situation gani ya mwanangu iliyopo. Nimeota ndoto mbaya jana usiku amkia leo kwamba mwanangu Kimaro yuko kwenye hali mbaya mno, tena mbaya, mbaya sana, ni kama mtu aliyekufa. Sasa sielewi shida ni nini, na nimepata wasiwasi mpaka nimekosa raha, nimekuja hapa mjini. Naomba unisimulie tu in short nielewe nini kinachoendelea hapa. Mama, mimi kwa kweli sina vingi sana vya kukuelezea, lakini nitajaribu tu kukuelezea tu unielewe. Kuna situation iliyotokea hapa ndani ilikuwa mbaya kidogo mpaka Masawe tukawa tumegombana. In short, Masawe atakuja atakusimulia vizuri jinsi ilivyo, maana yeye ndio mwanao. Lakini mimi binafsi tu naweza nikakuelezea kidogo. Tulikuwa tumegombana mimi, Masawe pamoja na Kimaro. Sasa kilichotokea mama, sitakuelezea vizuri maana ni aibu, lakini naweza tu kukuelezea tu katika situation unaweza ukanielewa. Kimaro akaja sebleni na mimi nilikuwa chumbani. Kwa sasa nilipotoka chumbani kuja sebleni, ghafla from nowhere nikashangaa tu simuoni Kimaro. Sijaona akifungua mlango, sijaona akifungua geti, wala sijaona akishika chochote. Nikasikia tu, yani sikusikia chochote. Maana yake tu ni kwamba nilitoka tu nikakuta kimya, hayupo Kimaro. Kwa sasa hapo jiulize hata mama, hapo ungefikiria nini? Ha? Kwa unataka kuniambia kwamba yani Kimaro kapotea katika mazingira ya kutatanisha? He, na ndicho nilichokuwa nakiwaza wakati niko kwenye basi na kuja hapa da. Yaani nilikuwa naanza kufikiria kwamba Kimaro hawezi tu akapotea hivi hivi.
Ghafla tu asiniambie eti mama nimefika mjini. Ghafla tu yani apotelee potelee tu katika mazingira yasiyoeleweka. Mimi hajanipa taarifa kwamba amekuja mjini na huyo Masawe yuko kimya. Ndio maana moyo wangu ulikuwa unakosa raha kabisa wakati niko kwenye basi na usiku ndoto mbaya nikawa naziota kuhusiana na mwanangu Kimaro. Kumbe ndo kilichotokea eh? Kwa maana yake ni kwamba umetoka chumbani, umekuja sebleni, ghafla amepotea, si ndio? Na alafu wewe umefika hukusikia hata milango ikiguswa. Si maana yake unachoniambia? Ndiyo mama, ndicho ninachokwambia kwamba yani mimi nilipofika hapa sebleni, yani katika ndani ya dakika 5 tu nikakuta Kimaro hayupo, na mimi sasa nikaanza kupata mashaka kwamba mbona Kimaro katoweka katika mazingira ya kutatanisha, na kama angekuwa anaondoka basi angeniaga kwamba anatoka, lakini pia mlango haujafunguliwa huko vile vile, na nilikuwa tumefunga mlango vizuri na geti limefungwa. Sasa hata geti halijafunguliwa, mlango haujafunguliwa. Sasa mama, wewe mwenyewe ungefikiria nini hapo? Maana mimi nilianza kufikiria vitu vya ajabu kama Kimaro jamani, katokeaje, katowekaje humu ndani? Alafu alivyorudi Masawe sasa mume wangu, nikamuuliza na yeye kwamba humu ndani kaondoka Kimaro, lakini sielewi kaondokaje ondokaje. Yeye akaniambia tu bwana atakuwa ameondoka zake kijijini. Yaani alinijibu tu short and clear, short and clear hivyo hivyo, hakunielezea vizuri hata yeye. Sasa nimeshaelewa kitu hapa, kuna kitu kimefanyika hapa, tena ni cha nguvu za giza. Sasa nitajua nini cha kufanya. Sasa mimi nishakwambia sitalala hapa ndani, na kwa jinsi hiyo ulivyonieleza leo haitapita, lazima nirudi kesho mundu nikafanye juu chini, nikafanye mambo yangu nayojua mimi. Siwezi tena kulala hapa ndani, nishasema. Alafu Masawe sijui kama atanikuta, maana mimi sasa hivi siendelee kukaa hapa ndani, nishaona hii nyumba haifai tena, hii nyumba sio ya kukaa kabisa. Na wewe mwanangu endelea kukaa hapa, na wewe mwanaume, shauri zako, itakachofuata ni wewe sasa, maana umeona jinsi alivyomfanyia mdogo wake, na mimi namhisi kabisa yeye ndio aliyemtendea mdogo wake mabaya. Sasa sikiliza, wewe endelea kubaki hapa ndani, utajua na yeye jinsi atakachokufanya. Kwa stori yako ulivyoniambia, hayo mambo hajamtokea mazuri Kimaro, kuna vitu vya ajabu ajabu vimeshamtokea mwanangu. Sasa mimi nitaenda kudili navyo huko huko kijijini, wewe endelea kubaki hapa, na hivi ambavyo hutaki kujitambulisha vizuri ni kufahamu, utajua atakayokukuta mwenyewe. Shauri zako. Mama, mbona unanitisha sasa? Manake zitakuwa ni nguvu za giza eh? Sasa kama ni nguvu za giza, nani anazifanya? Unataka kuniambia ni mume wangu Masawe? Jamani, mbona hafanani na hayo mambo? Jamani, Masawe ana utajiri wake jamani, hata tena kuwa mchawi. Yani jamani, sasa mbona yani hata sielewi niseme nini mama. Unanitisha. Maana na hata mwenyewe naanza kuhisi hivyo hivyo, maana kwa mimi kweli nilivyomkuta Kimaro hayupo ghafla, mimi mwenyewe imeniogopesha mama. Lakini kama ni ndio hivyo, hata mimi kuishi hapa ndani sasa nitaanza kuogopa, maana unashangaa na mimi ndo nikafuata sasa kwenye hayo mambo. Nisije nikapotezwa jamani, mimi mtoto wa watu. Alafu mbona nasikia kama kuna mtu anagonga. Karibu pita, mlango tu uko wazi.
He, mama, umekuja lini tena? Mbona bila taarifa kimya kimya? He? Umenishtua. Sikutegemea kama nitafika nyumbani ghafla nikukute. Vipi tena? Kwani kijijini kuna matatizo? Mbona sasa hujatuma hata ujumbe? Kuna nini huko? Niambie tu mama, wala haina shida, nitakusaidia tu na utarudi tu kwa amani tu nyumbani. Kwani kuna shida?
Hivi we mwanangu Masawe, hata kunisalimia kwa vizuri hujanisalimia na unaonekana jinsi gani ambavyo huna shida tena mimi mamako. Sawa, hiyo sio kesi, maana mimi mwenyewe sina shida na wewe. Nina shida na mwanangu wa mwisho Kimaro. Yuko wapi Kimaro? Alafu jambo lingine ambalo limenileta hapa ni kwa nini mmekuja safari nzima na zikapita siku 3, leo ni siku ya 4 na haujaweza hata kunipa taarifa kwamba mmefika salama au vipi, na mnaendeleaje na mwanangu anaendeleaje? Maana unajua kabisa yule ni mwanangu wa mwisho na mimi jinsi gani ninavyompenda na kumjali. Haya, ndiye mwanangu ambaye kwanza ana adabu. Okay fine, sio kesi. Haya, niambie yuko wapi mwanangu? Alafu pia ukiachana na hilo, kwanza unaonekana kabisa huna adabu mwanangu. Alafu pia huyu mwanamke hapa ameniambia anaitwa Esther sijui. Mbona anafanana na mtu ambaye ninamfahamu? Okay fine, achana na huyo kumfahamu. Lakini kwa nini ulivyooa mwanamke mwingine haukumleta hata nyumbani? Kwa hiyo unanidharau mimi tangia babako amefariki. Kwa hiyo mimi unaniona mimi ni mjinga, si ndio eh? Uniheshimu.
Yaani nasemaje, siku nikirudi duniani, yani hii ninaapa kabisa, sitaki mwanamke tena kwenye maisha yangu, sitaki. Na siwezi kujua kwamba huyo mwanamke inawezekana hata na boyfriend wake huko, wakaja tu wakanirudisha kuzimu. Sitaki kusikia mwanamke. Mwanamke ni shetani, mwanamke ni ibilisi, anaweza akakupoteza saa yoyote. Yaani hivi vimama mbwinyo sitaki hata vinisogelee karibu vikaniangalia hata kwa sura. Yaani nitakuwa hata mwanamke akipita mbele yangu niko radhi niangalie chini au nifumbe macho kwanza apite, alafu ndo niendelee na safari. Mwanamke sitaki kabisa nisogelee. Yaani mwanamke ni mtu wa kuogopesha. Yaani hata siamini kwamba hakuna mwanadamu yote ananijali huko duniani akanirudisha. Siku nikibahatisha nikirudi, yaani mwanamke, yaani sitataka nisogelee. Yaani hivyo vimama mbwinyo sitaki hata kuviona kabisa kwenye maisha yangu, sitaki. He, naona nyumbani kwa Masawe leo kumewaka moto. He, balaa nalo, maana mama yake anakuambia kamwasha moto na kashagundua kwamba mambo yaliyofanyika ni ya kichawi. He, sasa huyu Masawe sijui hata nini atakachokifanya. Maana hapo mama mtu najua kabisa akirudi ameshasema anaenda zake nani Kishumundu kufanya jambo. Haya, mimi najiandaa tuone atafanya nini, tuone atakavyofanyikiwa. Huyo mtu wake huyo mzee, sijui mzee gani anaenda kumfuata ambaye atafanikisha haya mambo. Haya, tuachane na hilo. Sasa hapa mke wake na yeye sijui itakuwaje kuwaje, maana naona utambulisho utakuwa mgumu hapo, sielewi, na mke wake tayari kashaanza kuogopa kuhusiana na hiyo habari ya utajiri wa sasa hiyo utajiri wa mume wake ukijulikana sijui itakuwaje, lakini hayo mimi hayanihusu, atajua yeye Masawe, maana hayo yote yeye ndo aliyoyatengeneza. Sasa sisi tunasubiria kinachofuata mimi ni pale pale tu mama mzazi, na hivi karibuni nampigia simu aje amtoe mama mzazi kafara. Hayo mengine atajua yeye.
Mme wangu karibu. Umetukuta na mama hapa, tulikuwa tuna mazungumzo kidogo mazito mazito kama hilo ambalo la Kimaro ndio limechachamaa hapa ndani kama unavyomsikia. Kwa kweli mme wangu inabidi tu muelezee vizuri, maana sasa yani imekuwa balaa na sasa mama anaanza kuhisi kwamba kuna mambo ya kishetani yanaendelea, mambo ya nguvu za giza, maana haieleweki. Hata mwenyewe ndo nikaanza kuhisi hivyo hivyo, maana ghafla kapotea na milango haijaguswa wala geti halijaguswa. Sasa mtu anapoteaje poteaje katika mazingira hayo? Ndo hapa sasa tukawa tumeishia kwenye kuzungumza hivyo, na wewe ndo unaingia sasa. Inabidi tu ukae hapa uanze kumuelezea mama aelewe, maana sidhani kama tayari anaweza kukubali tena kukunani. Hata kulala hapa ndani amegoma, asema yeye ataenda zake kulala gesi aondoke huko huko, na amesema hata leo yenyewe anaweza silale hata gesi leo leo akarudi zake, maana tayari ashaogopa. Hebu muelezee kidogo, mtulize pressure mama, please.
Mama, ninachokuomba punguza pressure. Kimaro inawezekana ameondoka tu hapa ndani, ameenda zake huko na hivi karibuni atarudi tu. Maana sio kwamba eti nimemfukuza, mimi sijamfukuza, mimi niliondoka zangu na hasira zangu nikaondoka zangu huko nje. Lakini yeye hapa nyuma mke wangu alivyokuja kunipa taarifa ni kwamba kaondoka. Sasa na mimi pia sijui kama Kimaro kaondoka kaenda wapi. Kwa hiyo mimi ninachokifikiria inawezekana naye pia ameogopa, labda alivyotenda matendo yake ya ajabu akahisi kwamba mimi nitakuja nimkasirikie hapa. Tayari nishajichanganya hapa, nimetenda matendo ya ajabu gani tena? Mama ataniuliza. Lakini mama, hebu tuachane tu na hayo bwana. Kimaro atarudi. Mimi nahisi tu wewe umechoka, wewe fanya tu kupumzika, alafu mambo mengine tutaendelea kuongea taratibu taratibu. Mimi mama, mbona nakujali na kupenda. Mimi ndio maana nilienda kufuata Kimaro ili aje hapa mjini nimsaidie kutafuta maisha. Sasa tu ni hasira tu, tumepishana kidogo.
Mwanangu Masawe, sikiliza nikwambie, mimi nimekuzaa mwanangu. Mimi ni mtu mzima zaidi yako, nimeona jua za mapema sana zaidi yako mwanangu. Nina akili kubwa kuliko wewe. Sawa? Sikiliza nikwambie mwanangu, hata kama umenizidi elimu, lakini mimi nimekuzidi umri, nimekuzidi kuona jua, nimekuzidi kuishi hapa duniani. Sikiliza nikwambie, hekima yangu ni kubwa na busara yangu ni kubwa kuliko hata yako. Tayari umesharopoka, umesema kwamba kuna mambo ambayo mmeshapishana na mwanangu. Mlipopishana, kwa nini usiniambie kwamba mmepishana? Na kafanya nini, kosa gani? Eh? Aya, mnieleze hapa kosa alilofanya Kimaro ili mimi nielewe. Na shida ni nini? Haotoweka katika mazingira ya kutatanisha. Kimaro hana tabia ya ujeuri. Kimaro hana kiburi. Kimaro hana shida. Kwa nini nyinyi hapo mniambie kwamba eti mmegombana naye akimbie? Hawezi kukimbia Kimaro. Na jinsi alivyokuwa na heshima na adabu na jinsi ulivyokuja kumchukua, asingeweza kufanya hicho kitendo. Nielezeni nini kilichotokea kinagaubaga, na huyu dada ni nani? Mbona sura yake sio ngeni?